Watoto wachafu. Hebu ona hii ni nguo ameiacha hivi hivi michafu. Mtoto wachafu. Hizi nguo ndo amezichafua ameziweka humu jamani.
Ah, shemeji.
Oh.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Ah, kwema.
Kwema.
Blaza yupo?
Salama, si unajua tena.
Unajua yale ya blaza mimi inanichanganya.
Ah, inatuchanganya wote kwa kweli shemeji yangu. Ila ndio hivyo.
Sababu kama hospitalini tushaenda, tushazunguka kila aina ya hospitali, kila aina ya dawa blaza yangu mimi kanywa. Dawa gani ya jani?
Ah, ndio hivyo shemeji.
Mimi nimekuja na wazo moja. Jana nilikuwa na rafiki yangu hapo kanielekeza kuhusu masuala ya wataalamu. Yeye ana mtaalamu wake anamfahamu na amesema yupo vizuri sana kwenye ya mambo. Kwa hiyo ameniambia, amenihakikishia kwamba blaza yangu tukienda naye huko anapona.
Ndio mwanangu.
Kwa dawa za asili ni mganga.
Waganga?
Sasa unashangaa.
Kumbe umesikia huko habari za waganga? Siwezi kabisa.
Hivi una shida gani? Wewe unajifanya uamini masuala ya ushirikina. Blaza naye ndio kuzidi amini masuala ya ushirikina. Aya, hii hali mpaka lini jamani?
Shemeji, waganga matapeli. Elewa basi hilo shemeji yangu.
Hivi unafurahi hali ya blaza aliyokuwa nayo mpaka sasa hivi? Nini?
Tatizo waganga ni waongo shemeji. Usiamini tu chapo eti mganga atakusaidia.
Inabidi iwe hivyo kwa sababu mimi nimetoka huko, nimekuja kukushauri wewe. Sijafika kwa blaza. Najua blaza haya mambo haamini. Wewe unafuata tu mkumbo, unamfuata tu huyo blaza. Hebu basi kuwa serious basi shemeji yangu kwenye hili swala basi. Twende hata kwa mtaalamu tukamsaidie blaza.
Basi sawa shemeji, tutamwambia.
Mshauri bwana. Kesho mimi nakuja hapa. Wewe mshauri leo, mimi kesho hapa tunakuja tunaondoka kwa mtaalamu.
Sawa shemeji.
Sawa.
Sawa.
Mwelekeze vizuri maana anajifanya masuala yake ya imani, amini ushirikina. Wewe mwelekeze vizuri atakuja kutufia huko ndani.
Sawa.
Sababu huku kulipofikia huku ni kubaya. Kama inawezekana kupona bila kwenda kwa mtaalamu, tutaenda kujua huko kwa mganga. Ila mimi ninachotaka kesho tunaondoka kwa mganga. Mimi nimekuja kuangalia, nimekuja kupa hizo taarifa na narudi zangu mtaani.
Haya, karibu.
Sasa msalimie bwana. Sawa.
Mambo ya kwa waganga tena? Huyu shemeji anataka kuvuka mipaka. Mimi naona mume wangu hatakubali mambo ya kwa waganga.
Hivi haya maisha nitaendelea kuishi hivi hadi lini? Ama ndo niseme wakati wangu bado hujafika, ama nisubiri kuna siku ambayo na mimi mambo yangu yatakwenda kama watu wengine. Kwa hiyo mimi ndio nimeandikiwa nitaishi hivi hivi hadi kufa, ama maisha baadaye yatakuja kubadilika. Maisha yanachanganya kweli, kwa sababu dunia sasa unaweza kumuona mwanamke ana sura mbaya lakini ana gari la kueleweka. Kwani mimi nimekosea wapi? Mara kwa mara huwa tunasikia watu wanasema hata ufanye kazi vipi bila kwenda upande wa pili, wewe hela yako itabakia na kununulia chipsi na maandazi tu. Au niende kwa mganga? Maana watu utasikia usipoenda kwa mganga wa kienyeji basi wewe pesa yako itakuwa ni ya kununua vichipsi na maandazi tu. Ila nisiseme nitaenda, liwezekanalo sasa nafikiri bwana niende sasa hivi nikalipambanie.
Hodi. Hodi. Karibu. Vipi mwanangu Suma, mbona lala sana?
Ah, bosi huyo.
Niambie mwanangu.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Da fresh.
Upo?
Alipo.
Uonekane mwanangu.
Asema ndio kisuri bwana.
Mwanangu uonekane sasa hivi.
Ah, wewe acha bwana majukumu.
Yaani mwanangu, bora tena nilipokukuta. Oa mimi mwanangu nina majanga.
Kwa nini?
Oa kakaangu mwanangu jua anaumwa. Kakaangu anaumwa mwanangu, watu wakasikia kwamba tumemzika leo. Usishangae.
Ah, useme hivyo ese.
Kwa sababu tushazunguka sana hospitalini. Yaani kila hospitali unayojua wewe hapa Dar es Salaam, sisi tushazunguka. Kila aina ya dawa kakaangu mimi amekunywa.
Sema sikia. Mimi bwana, mimi sababu mimi najua sana nyinyi. Sababu nakujua wewe Mbosso, namjua pia kaka kwa Ibra. Hata kule kazini kule alikuwa anapendwa sana. Sababu alikuwa anafanya kazi kwa bidii sana.
Ndio alikuwa anapendwa sana. Kabisa.
Najua zile, lakini unaona bosi anajua sehemu tofauti tofauti. Mimi naamini katika sehemu za kazi kuna vitu vingi vinakuwa vinatokea ujue. Lakini mimi kitu cha kushauri tuhamie upande wa pili.
Upande wa pili ndo wapi?
Nilikwambia maana upande wa pili na maana tumpeleke kwa mganga.
Mganga. Hivi mwanangu Suma, hivi unavyomuona kakaangu kweli unakwenda kwa mganga wewe?
Tutampoteza yule ndugu yetu.
Oh, yaani mimi kakaangu yule mimi namjua. Yule anaiendekeza sana dini kuliko masuala haya ya ushirikina. Yaani ukimpa hii habari, yaani anaona kama umemtoka.
Bosi, unaona hii nyumba? Unaona hii nyumba? Mimi nimepatia tabu sana. Mama alipofariki kwa kuna watu wamenikaa fitina katika hii nyumba.
Najua.
Unajua zile bado kidogo tu anitoe kafara. Lakini watu wakanishauri nenda kwa mganga. Naomba mpaka leo unaniona mimi Mbosso.
Basi mimi ngoja nikaongea nao, nimshawishi kila kadri ya uwezo wangu mimi. Ikiwezekana hata kesho au kesho kutwa tuondoke kwa mganga.
Yeah.
Sababu
Sio kesho, leo tampoteza yule.
basi ngoja rafiki yangu mimi nikaongea nao, sababu kaka yangu mimi namjua.
Basi haina shida, kitu muhimu sana iseko hivyo.
Basi ngoja basi.
Baba takile ubaba, baba takile ubaba, baba takile ubaba, nyama na ng'ata, nyama na meza, nyama na ng'ata. Kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye. Nisikilize, nataka nikuagize ukaletee dawa mvuto, ikiwepo mvuto wanawake. Sawa, nakupa lisali moja, wewe umesharudi. Sawa, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye. Kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye. Abatakile ubaba, abatakile ubaba, babatakile ubaba. Karibu vua viatu. Pia vua na kofia. Inamisha kichwa chako chini. Walimwengu wana shida sana mnakoishi huko. Baba takile ubaba.
Dokta,
Karibu.
nimekuja na shida. Dokta, mimi na shida, naomba unisaidie. Mwenzako hapo ni mfanyabiashara mdogo mdogo, lakini kila nikipata pesa sijui zinaisheje. Lakini pamoja na yote hayo, nimechoka ufukara, nataka utajiri.
Walimwengu mnataka utajiri, walimwengu mnataka maisha mazuri, mnataka mfanye na kina Mo Bakhresa, masharti mtayaweza.
Niko tayari kwa masharti yote yale utaonipa, hata kama itakuwa ni kumuua mamangu mzazi. Nimekuja hapa, niko tayari.
Sawa, nakupatia hii dawa. Hii dawa baada ya kufanya hilo kafara, inatakiwa uoge kwenye maji ya kuoga, tena uoge saa 8 ya usiku.
Usionekane na mtu yeyote. Ukifanya hivyo utafanikiwa. Japo ukionekana umekosea masharti, na itakuwa umeongeza tatizo kubwa sana kuliko hilo, na utakuwa maskini mpaka kufikia hatua ya kuokota makopo.
Sawa dokta.
Na ukitoka hapa usiangalie nyuma wala usigeuke. Ukisikia sauti yoyote usigeuke, mtu yoyote usiongee naye mpaka unafika nyumbani kwako. Sawa?
Sawa dokta.
Kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo yeye, kumbe ndo wale mwingi wanataka utajiri.
Ah, mwanangu Suma.
Yeah.
Mambo vipi mwanangu?
Fresh kiongozi.
Naona umetulia maskani yani.
Tulia bwana nyumbani.
Au si unafanya usafi?
Nafanya usafi kiongozi.
Ila mwanangu hii imeisha. Hii bado inakaliwa tena?
Nakaliwa.
Hii imeisha.
Karibu bwana.
Basi poa, hamna noma. Hii imeisha lakini mwanangu. Ah, mwanangu Suma.
Nice.
Naona umechili tu mahome.
Da.
Maskani huonekani.
Unaona hivi ndio madude ya pia tunaingiza wanaume hapa nyumbani. Mimi mtoto wa nyumbani ese.
Hey, hata kama akili umepoa, sio jinsi nilivyokuzoea.
Sasa ni kweli ujue hapa kuna mtihani ulinitokea hapa. Kuna dogo bwana kuja hapa na matatizo sana katika familia yake.
Sio nzuri sana.
Baba yake anaumwa vibaya mno. Hajiwezi, haendi kazini, wala yeye ni mtu wa kitandani siku zote. Mimi nikamshauri kwangu na kupajua mimi elimu yangu siku zote ipoishia. Nikamwambia bwana aende kwa mtaalamu.
Sasa nataka nikupe mchongo. Kama amezunguka kwenye hospitali yote tatizo hajaliona na shida ni mganga. Hapa hapa mjini waganga wapo. Amini ninachokwambia Suma, hapa hapa mjini waganga wapo.
Ah, usiniambie.
Kwa unafikiri mbali? Hapo tu nyuma kwa mzee Majuto.
Kwa mzee Majuto?
Ash.
Ah, hamna mganga hapa mgugu mganga hakuna ise. Majuto huyu huyu au?
Pale kwa mzee Majuto kuna fundi. Hapa katikati siona mambo yangu yalikuwa ameenda hivi. Yule mganga fundi. Mwenzako mashitani yake akipanda anaongea hadi Kikorea. Kikorea unakijua?
Tokea lini bwana ndugu yangu unapokujua wewe mganga akaonga kikolea. Wewe unafuata yako ni waganga kwenye mabango tuongopea kila siku ya Mungu.
Mengi ya kuongea, mimi naondoka. Nishakwambia hapo hapa mjini kuna mafundi. Maisha hiyo wazee wa location nishakwambia tena kwa mzee Majuto pale kuna fundi, mimi nakwambia pale pale kwa mzee Majuto.
Ah? Kwa mzee Majuto pale pale.
Sawa.
Kwa haina shida kiongozi wangu.
Poa basi mimi naondoka.
Haina shida.
Ah, poa.
Shemeji. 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 Tangu unalala tu humo ndani.
Karibu shemeji.
Sasa
Hatujambo.
vipi vile ile tuliongea jana?
Imeisha, mume wangu kagoma kabisa.
Basi shida gani kwani?
Ndio hivyo kashakataa shemeji. Kagoma, asema amini mambo ya waganga.
Ah, hapa palipofikia bwana. Kwa sasa tunafanyaje sasa shemeji yangu?
Mimi naona bora tu.
Tuondoke. Hata hiyo sio mbaya bwana. Kama wewe labda umelizia tuondoke.
Subiri, kuna kitu nilikuwa nafanya, nakuja.
Shemeji. Tafika kweli?
Nafika shemeji wangu.
Tuondoke.
Nimesahau mkoba wangu shemeji.
Ah. Safari za wanawake hizi. Sasa muda wote changamka shemeji, masuala yetu tunaondoka na muda sasa hivi.
Sawa shemeji.
Ah, twende bwana. Changamka tuondoke.
Mganga ni yeye kalagula mganga pembe. Yeah. Mganga ni yeye kalagula mganga pembe. Naona kama vitu havijakaa sawa. Batakile ubaba, baba takile ubaba, baba takile ubaba. Mganga ni yeye kalagula mganga pembe.
Tuondoke shemeji, sasa unakaa kani.
Ukiomba mvua. Kwanza tupeni viatu. Mganga ni yeye kalagula mganga pembe. Mganga ni yeye kalagula mganga pembe.
Kaa, acha kuogopa ogopa.
Tukiomba mvua inakuja mvua. Sawa, nasikiliza.
Mganga, sisi tumekuja hapa tuna shida.
Taile taile
Kaka yangu ambao ni mke wake na huyo hapa anaumwa vibaya mno, na tumezunguka kila hospitali,
taile taile taile
bado hali yake ipo vile vile.
taile
Amekunywa kila aina ya dawa inayotoka hospitalini, lakini hali yake bado haijabadilika, ipo vile vile kila siku. Hiyo tumekuja hapa kwako mganga, utusaidie, kwa sababu hata mwenyewe haamini masuala ya ushirikina, masuala ya kwa waganga. Kwa hiyo tumekuja sisi hapa tunaomba kama kuna uwezekano wa kumsaidia, tunaomba umsaidie kaka yetu.
taile taile. Jambo dogo sana kwangu hilo, nitawasaidia. Mbona umekawia kurudi? Mbona umechelewa kurudi? Ni swala mara moja la kuchukua dawa. Asante sana ndorobo wangu. Ndorobo wangu. Sawa, mimi nitawasaidia, lakini kaka yako kafanya makosa makubwa sana, kafanya uzembe mkubwa sana. Kaka yako ndo alosababisha kuzuia mazoezi Simba wasicheze. Kaka yako, hizo zote ni laana za mashabiki wa Simba na wananchi kutoka mikoa mbalimbali. Watu wameacha familia zao, watu wameacha majukumu yao kuja kuangalia game. Karibu sana kaka yako. Hizo zote ni laana za mashabiki pamoja na wananchi.
Sasa mganga, masuala ya kuzuia uwanja si masuala ya mabamsa. Sasa kakangu anahusika wapi na hayo masuala?
Sawa, nitakupatia dawa lakini kwa masharti.
Shemeji, unaelewa lakini haya?
Utamkuta kaka yako anakunywa chai nyumbani endapo ukikubali masharti. Inatakiwa familia nzima muwe mashabiki wa Simba. Na sharti la pili, inatakiwa mvae jezi za Simba siku 3 bila kuvua.
Mganga, masharti gani tena?
Na sharti la mwisho, nitawapa dawa mkachanganya na maji ya kuoga, ila hayo maji yanatakiwa yatoke mto Msimbazi.
Mganga. Sasa mganga, kwani hamna masharti mengine mpaka utoe masharti?
Shemeji, tutulie.
Sasa shemeji, sasa masharti gani? Masuala sijui ya Simba Simba. Huyu kwani mganga huyu kwani ushabiki wa Simba?
Acha nikuonyeshe.
Mimi sijui shemeji. Tulia shemeji.
Jamani.
Nitakupatia hiyo ukampatie avae.
Sasa mganga. Sasa jamani, sasa masuala ya jezi sasa yanatokea wapi sasa?
Kamateni.
Chukua shemeji.
Nyama na ng'ata, nyama na meza, nyama na ng'ata, nyama na meza.
Sasa shemeji, mganga mwenyewe mbona na masharti ya ajabu ajabu?
Binadamu hawataki.
Tuondoke shemeji. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Hapa hamna mganga, tuondoke. Tuondoke bwana. Tuondoke shemeji.
Ili mweke ndugu yangu.
Vaa, tuondoke, vaa.
Nyama na ng'ata, nyama na meza, nyama na ng'ata.